Mheshimiwa Anatropia, dakika 10.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, nami kwa kunipa hii fursa ya kuchangia katika hii wizara ambayo kimsingi ndo ina aksi uchumi tunaotaka. Kimsingi ndo ina aksi tunataka kwenda kwenye uchumi wa viwanda kwa kiwango gani. Nishati ya umeme ndo inahitajika katika kuendesha viwanda. Lakini je, tumewekeza kwa kiasi gani? Nimepitia mpango wa taifa wa miaka 5 uliopita ambayo ilikuwa 2015 na 2020. Tulikuwa na lengo kwamba tunavofika 2020 tunahitaji kufikisha megawati zaidi ya 4000 ambayo ni 4600 plus. Kutoka kwenye megawati 1500 kuja mpaka megawati 4000 plus. Lakini katika hiyo miaka 5 tumeweza kufika megawati 1600 plus ambayo ni ongezeko la megawati kama 100 tu, 100.2, ambao sasa uki quantify kwenye percentage unakuta ni asilimia 2.1 au tumeferi kwa asilimia 97. Kwa hiyo ni kweli kwamba hatujafanya vizuri, kwa sababu kama tunahitaji kuendesha viwanda, kama tunahitaji uchumi wa viwanda, ni lazima tuwekeze kwenye nishati ya umeme, na hayo ndio yalikuwa malengo yetu ya muda mrefu. Lakini pia viwanda, kusaidia viwanda kuweza kutumia gesi asilia kupitia TPDC, sorry. Mipango ilikuwa mizuri, tulikuwa tunaona mipango mizuri kwenye makaratasi na kwenye maelezo ya mawaziri kwamba wanaenda kuunganisha viwanda Dar es Salaam na maeneo mengine ili waweze kutumia gesi asilia, na wazo lilikuwa zuri sana. Na walikuja TPDC na mpango mzuri kabisa wa miaka 3, wa miaka 5, na wakaonyesha kabisa tutapata faida kiasi gani. Lakini ukweli ni kwamba kazi kubwa haijafanyika. Hata viwanda tu 11 ambao walijiwekea kwa mkoa wa Pwani kwamba vitaunganishwa nishati ya gesi asilia iweze kutumia hiyo nishati, havijafikiwa. Viwanda viwili tu wamemaliza kufanya uchambuzi na kila kitu, lakini tayari umeme haujaanza kutoka kwa gesi. Kwa hiyo naamini kwamba kama tunahitaji kufanya vizuri ni lazima nguvu iwekezwe kwenye TPDC, kwa sababu gesi asilia bado inabaki kuwa cheap. Lakini pia tunayo, sio hiyo tu, kulikuwa na mipango kabambe ya wakazi wa Dar es Salaam na mikoa mingine kuanza kutumia gesi asilia majumbani, kwamba watatengeneza miundombinu, hizo gesi asilia sasa zianze kupatikana kwenye majumba, ambayo itasaidia kurahisisha pia na gharama kuwa chini. Waliweka pilot kwamba wataunganisha viwanda 1000 lakini na makazi 300. Ninaongea leo zaidi ya miaka 4 hakuna kilichofanyika mpaka leo. Kwa hiyo nadhani TPDC inahitaji kufanya kazi kubwa kama tunataka tuone mabadiliko kwa macho. Sio hiyo tu, walieleza kwamba maeneo ya Kawe, Tegeta, Kawe na maeneo ya viwanda yataweza kuunganishwa na umeme wa gesi asilia, lakini mpaka sasa hakuna kilichofanyika. Ila ambayo sasa imenisikitisha, TPDC kupitia kuanzisha yale madeposit ya mafuta kwamba wataweza kuwa wanaweza kuretain ma petroleum, wakachukua zaidi ya milioni 675 wakakarabati tanki namba 8. Walivyoanza ukarabati wakagundua kumbe gharama ya kukarabati ni kubwa kuliko kujenga upya, wakaahirisha. Kwa hiyo hata CAG kwenye ripoti yake amesema haya ni matumizi mabaya ya fedha, kwa sababu kama feasibility study ilipaswa kufanyika na kuona kipi kifanyike. Nadhani milioni 675 ni hela nyingi sana, lakini bado lengo liko pale pale. Mimi naendelea kuishauri wizara, ni lazima tuimarishe TPDC na ifanye kazi, kwa sababu tunahitaji. Ni lazima tuweze kuwekeza, tayari tumewekeza vya kutosha katika gesi asilia, tuitendee haki, tutaona matokeo. Lakini pia nipongeze pia kwamba kuna kazi imefanyika na inaonekana imefanyika, hasa kwenye swala zima la REA. 2015 vijiji vilivyokuwa vimeunganishwa na umeme vilikuwa vijiji 2018, lakini leo tunaongelea vijiji 10,018. Ni kazi ambayo ni ya kutiliwa mfano, lakini bado kuna changamoto. Hakuna mafanikio yasiyokuwa na changamoto. Kuna maeneo mengine wanaenda kuunganisha vijiji, kinahesabika kijiji kimeunganishwa umeme, lakini ni wakazi 20 tu. Yaani kijiji watu 20 wameunganishwa umeme, tayari kijiji kinahesabika. Nadhani hapa changamoto inabaki kuwa namna ya kuunganisha umeme, na hii nitoe ombi kwa serikali kama inawezekana. Kupeleka umeme vijijini, tayari mmetumia gharama ya kutosha. Mkandarasi yuko site, anapaswa kuunganisha kwenye majumba, lakini watu hawako tayari kuunganisha umeme. Nadhani ile gharama ya 27,000 ikiwezekana serikali ibebe, iwaunganishie watu umeme, alafu waanze kukatwa kwenye ankara zao. Hapo tutaweza kuona matokeo ya kuunganisha umeme.
Otherwise itakuwa umeme unafika kijijini watu hawawezi kuunganisha. Mimi ndio ushauri ninaotoa. Lakini nije kwenye halmashauri yangu ya Kyerwa. Sisi Kyerwa tuna vijiji 99. Tunaipongeza kabisa serikali, vijiji vyetu 70 vina umeme. Lakini bado tuna vijiji 29 havijafikiwa umeme. Na REA sasa hii ya awamu ya tatu inaonyesha kwamba mtaunganisha vijiji 19. Kwa hiyo vinabaki vijiji 10 ambavyo havijui hatima yao. Mimi niombe sana serikali, emu iamini Kyerwa, mwape umeme. Haya ni maeneo ambayo yalibaki pembezoni, ni maeneo ambayo yamekuwa yana maendeleo kwa muda mrefu. Lakini pia ni lazima tuangalie na umeme tunaopata. Tumekuwa na changamoto ya kukatika kwa umeme kiasi kwamba mtu anaona bora nisiwashe umeme kwa sababu itaenda kuniharibia kila kitu. Kwa sababu kila baada ya dakika 5 ni umeme unakatika, unakatika, unakatika. Kwa hiyo naomba nivitaje hivi vijiji. Kuna vijiji vya Rwakabunda, Kagu, Omchwekano, Ibale, Mureba, Rwamashaju, Kishanda, Ruita, Kishanda, Rurama, Omkitembe, Ibamba, Ruko, Kitoma, Nshunga, Rushe, Kakerere, Nyamweza, Kitega, Bugara, Mgaba, Businde, Nyakashenyi, Nyakatera, Kibale, Kigorogoro, Kijumbura, Mgorogoro na Mkombozi. Hivyo ni vijiji vyetu 29 ambavyo havijafikiwa nishati ya umeme. Lakini pia nimeeleza kwenye muhtasari wangu kwamba bado vijiji vilivyowekewa umeme ni wakazi wachache sana, na nikatoa rai kwamba hawa watu tubebe hii gharama na tuwe tunawakata kwenye ankara kidogo kidogo kidogo. Nakushukuru Mheshimiwa Spika, hayo ndio nilitaka kuongea.
Asante sana, kushukuru sana Mheshimiwa Anatropia.